Yo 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 O O O O O O O O yo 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 U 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 E E E E E E E.
Karibuni jifunze lugha ya Kikorea kwa Kiswahili, somo la pili. Somo letu la kwanza tunakumbuka tujifunze juu ya salamu, tukasema kuwa Wakorea husalimiana kwa kusema annyeonghaseyo, ambapo mtu hujibu kwa kumwambia annyeonghaseyo. Alafu tukajifunza pia anyuhi kaseo, tukajifunza anyuhi keseo, pia tukajifunza manaso pangapsimnida, manaso pangapsimnida, tukajifunza pia kamsahamnida, kamsahamnida. Hilo ndo lilikuwa somo lililopita. Kama hukupata kuhudhuria au hukupata kuliona, tafadhali litafute ili uweze kufanya marudio vizuri. Basi tuanze somo letu la leo. Somo letu la leo ni somo jipya kabisa ambalo litakuwa linazungumza juu ya herufi kama tulivyosema, ndio somo litakalofuata. Hivyo basi leo hii tutajifunza juu ya herufi za Kikorea. Tutajifunza namna ya kuumba maneno. Utasoma vipi herufi za Kikorea? Je, inawezekana kusoma? Kwa ufupi tu ni kwamba inawezekana na ni rahisi sana, rahisi sana kuliko unavyofikiria. Kwanza kabisa, Wakorea hutumia herufi kama tunazotumia sisi. Ina maana herufi za Kikorea zimegawanyika sehemu mbili. Kuna vowel na consonant. Vowel na consonant. Hizi vowels zipo zipatazo 21 na consonant zipatazo 19, ndio zinatengeneza alphabet za Korea ambazo wenyewe wanaita Hangul. Hivyo basi katika hizi vowel 21 zimegawanyika katika makundi mawili. Tutaona kuna kundi la kwanza ambapo kuna vowel 10 ambazo ni single vowels, yaani maana ni vowel moja moja. Alafu pia kuna vowel zipatazo 11, hizi zinaitwa combined vowels, yaani ni vowel ambazo zimeungana, yaani vowel ya kwanza inaungana na vowel nyingine inatengeneza vowel mpya. Katika simple vowels ni rahisi kwa sababu hata katika Kiswahili tunazo. Sasa tuanze kuona hizi single vowels ambazo ziko 10, na ndipo somo letu litakapo base hapo. Hizi single vowels tumezigawa katika makundi mawili. Kuna kundi A na kundi B. Kundi A tumesema ni kundi A kwa sababu zenyewe zinakuwa zimesimama, na kundi B ni kundi B kwa sababu zenyewe zinakuwa zimelala, yani wanaita horizontal vowels. Hivyo basi kundi A ni kama ifuatavyo. Vowel ya kwanza ni A. A. Vowel hii ni ya kawaida, hata sisi tunayo A kama A ya A, E, I, O, U. Vowel inayofuata ya pili ni ya. Ya ni ya ya kawaida kama ya, ye, yi, yo, yu. Vowel inayofuata ni R. R hiyo hatuna kwa sababu ni O kama O, lakini inakuwa ni ya ndani. Vowel inayofuata ni yo. Yo, yani imetoka O inakuja yo, O, yo. Ni yo ya kawaida lakini inakuwa ni ya ndani, hatuitoi nje. Vowel inayofuata ni E. E, hii ni E ya kawaida ya A, E, I. E. Ndivyo inavyosomwa hivyo. Pia kundi B, vowel ya kwanza ni O, O, O ya kawaida ya A, E, I, O. Mwenzake anafuata ni yo, yani O, yo, yo, yo ya kawaida ya ya, ye, yi, yo. Inafuata ni U, U, U na yenyewe ni ya kawaida ya A, E, I, O, U, ambapo mwenzake ni U, U, U ya kawaida. Vowel ya mwisho ni U, U. E unaitamka kama vile unatamka E lakini haufungui mdomo, yani unauma meno, yani U.
E ndiyo E. Kwa tunaona hizi vowel ni rahisi kabisa kwa sababu zinaenda kama pea pea. A ya, O yo, I, O yo, U U, E. Kwa hiyo hizi ni basic vowels. Sasa tuendelee kuzidadavua. Tuendelee kuzidadavua tuone nini kilichomo. Okay. Kwa hiyo katika kundi letu A tunasema ni vertical vowels. Maana yake ni vowel ambazo husimama, na vowel hizi huandikwa kulia mwanzoni mwa consonant. Kwa hiyo basi utakapochukua consonant yako ya kwanza unataka kuweka vowel upande wa kulia, zinakaa hizi vowels zinaitwa vertical vowels ambazo tumeziona zipo zipatazo tano. Kundi ba la vowel ni vowel ambazo tunasema ni horizontal. Yani horizontal ni vowel ambazo hulala chini, yani kwa maana kuwa consonant huwa juu, basi zenyewe husomeka zikiwa chini. Tutazifahamu vizuri tukishafika kwenye mifano. Kwa hiyo vowel hizi labda tuzirudie kidogo, ni O, yo, U, U, E. Ni rahisi sana. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba vowel kama vowel haziwezi zikasimama zenyewe. Zinaposimama kama zenyewe huambatana na consonant ambayo tunasema ni blank consonant au non-sound consonant, yani consonant ambayo kwa kipindi hicho inakuwa haina sauti. Kwa hiyo kwa upande wa vowel zinazosimama, yani vertical vowels, hii non-sound consonant itakuwa upande wa kushoto, yani vowel itakuwa upande wa kulia, lakini sauti itabaki vile vile. Kwa mfano hapo tunaona itakuwa ni a ile ile ya kawaida, inayofuata itakuwa ni ya ile ile ya kawaida, inayofuata itakuwa ni r ile ile ya kawaida, inayofuata itakuwa ni yo ile ile ya kawaida, na inayofuata itakuwa ni e ile ile ya kawaida. Ina maana consonant hiyo ipo tu kwa ajili ya kutoa support na kufanya muundo, lakini haina sauti yoyote kwa sababu vowel haiwezi ikasimama yenyewe. Hiyo hufanyika katika vowel zote, vertical na horizontal. Kwa mfano tukiona hapa vowel yetu ya horizontal ya u, tunaona kabisa ile ambayo tumesema ni non consonant, non sound consonant ipo juu. Kwa hiyo hapo utaona kabisa vowel yetu ipo chini. Hizi ni zile vowel ambazo zinakaa chini ya consonant. Utaweza kuona hapo u, lakini iko chini, juu haitamkwi kwa sababu ni non sound. Inayofuata o, ya juu haitamkwi, ni non sound. Inayofuata ni u, tunaona juu hapo hiyo non consonant, non sound consonant ipo. Kwa hiyo ndiyo formula inavyokwenda. Hizo ndio simple vowels. Kwa hiyo tunaweza kuona baadhi ya mifano maneno ambayo yanaundwa kwa kutumia vowel tu bila consonant. Kwa mfano e, e, e maana yake ni mbili, o maana yake ni tano au 5. Kuna I, I ina maana ni child au mtoto. Hapo ina maana zimeumbwa kwa vowel peke yake. Hiyo nyingine ni ile ambayo tumesema ni non-sound consonant. Tunaona neno linalofuata uyu, uyu maana yake ni maziwa au milk. Pia tunaweza tukachukua labda mfano wa consonant n ambao unaiona hapo. Hiyo ni consonant n katika Kikorea, inasomwa kama n, yani kama n, ambapo sasa ukichukua hiyo ukaweka a, tumesema a inakaa kulia mwa consonant kwa sababu ni vertical, inakuwa na na. Unaona hapo, tukichukua tena consonant yetu nyingine ya ya, tukiweka kulia mwa n inakuwa ni nya nya. O tukiweka kulia mwa n tunapata no no. Yo tukiweka kulia mwa n tunapata nyo nyo. O tukiweka Chini, kwa sababu ni vowel ya chini, unapata no na yo. Tukiweka chini mwa n tunapata nyo, kwa sababu hizo ni horizontal vowels. Pia e tukiweka kwa n tunapata ni. Hapo ndio tutakuwa tumefika mwisho mwa sehemu yetu ya kwanza katika somo hili la alphabet. Kwa leo tumeweza kujifunza simple vowels. Somo lijalo tutaendelea na vowels zilizobaki na tutamalizia na consonant. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata notification pindi tutakapoweka somo letu jingine. Twende sasa katika mazoezi.
Aya, oyo, uyu, uyu, e.